Tumsifu Yesu Kristu kwa Wakristo wote. Asalamu alaikum kwa Waislamu wote. Hamjambo. Narudi kwenye kipindi chetu cha Family Matters. Kipindi chetu cha Family Matters huwa kinakuja kila wiki, na pia leo kimeangukia siku ambayo ni siku kuu kwangu, ni siku ya furaha kwangu, ni siku ya ambayo ni njema sana, siku ambayo nimetimiza miaka 10 kwenye ndoa. Ni siku ya kumshukuru Mungu kwangu, sababu sio kwamba eti ni ujanja wangu ama kazi yangu, bali ni kazi ya Mungu. Isingekuwa yeye, labda kama hivi siko tena kwenye ndoa, labda kama kuna kitu ambacho kimetokea, lakini kabisa nipo kwenye ndoa yangu tena kwa amani na usalama na upendo. Na basi nilivyoona kimefika siku kama ya leo, nikaona ni vizuri zaidi, nikaona ni vizuri sana tuongelee neno upendo ama neno mapenzi ya dhati. Tuangalie mapenzi ni nini, sababu unajua kwamba wengi wanajua mapenzi tofauti, wengi wanajua upendo tofauti, na kama vile kweli kuna upendo, upendo kwa tofauti, maana kuna upendo ambao unatakiwa upende kila mtu duniani, na pia kuna upendo ambao unatakiwa upende yule ambaye Mungu amekuchagulia kwamba huyu ni wa kwako, na ndio maana upendo kwa tofauti. Basi tuongelee lile ambalo linasema kwamba huyu ni wako, ama huyu ni mkeo, huyu ni mme wako. Tuongelee hilo siku ya leo, ndio upendo ambao tutaongelea leo. Kwa upande wengine tunaweza tukaita mapenzi, kuna Waswahili wanaita mahaba. Kwa hiyo tuongelee hilo kwa siku ya leo. Mapenzi ni nini na pia ndoa ni nini? Sababu kuna wapenzi ambao mnaweza mkawa mngali wachumba na pia mnaitwa wapenzi, na pia mnaweza mkakuwa kwenye ndoa na mkaitwa wapenzi kufuatana na jinsi mnaishi. Basi nakumbuka kwamba Mungu amesema tupendane, na pia alivyotoa amri ya kuoana ama ndoa, akatoa amri kwa wanaume kwamba pendeni wake zenu, akatoa amri kwa wanawake heshimu waume zenu. Na tukifanya hivyo basi Mungu anaweza akatujalia, ama Mungu anatujalia, na siku zinasogea na miaka inasogea, tunazaa watoto, labda tunawakuza, tunapata wazao wajukuu kwa neema yake Mungu, kufuatana jinsi tumetii amri yake ama lililoandika kwenye vitabu vitakatifu. Kwenye ndoa tunatakiwa wa baba kwanza, waume watupende sisi wanawake, ama waume pendeni wake zenu. Hiyo ni amri kutoka kwa Mungu, sio eti mimi ndo nimeitoa. Na pia hiyo ina thamani sana kwenye ndoa zetu, kwa sababu mwanaume ukimpenda mwanamke, una uwezekano wa kumjali, una uwezekano wa kumheshimu, una uwezekano wa kumuelewa, kwa sababu inasemekana kwamba sisi wanawake ni viumbe dhaifu, labda tuna mapungufu yetu mengi kuliko hata wanaume. Basi ni vizuri zaidi wa baba ama wa kaka, unapoingia kwenye hatua ya kusema kwamba mimi nahitaji kuoa, usiende kwa roho mbili. Jitahidi uende kile kipindi ambacho umeshakuwa tayari, sio uende muda ambao ungali una mafikiri mengi sana, mafikiri ya kusema kwamba natakiwa niende kwanza, hapana, nifanye hiki nifanye kile. Jitahidi uende umeshakuwa tayari kwa ajili ya familia yako, maana utamuoa ni umoja, lakini kesho mtakuwa mko watu wawili ndani, kesho yake mnakuwa watatu, wanne, watano, sita na kuendelea, kufuatana jinsi Mungu atawabariki. Basi tuangalie sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikatuma mwanamke anaona kama vile haumupendi. Unaweza ukawa wewe unampenda kweli, lakini kufuatana na jinsi unamshika, kufuatana na jinsi unaishi naye, kufuatana na maongezi yenu, mwanamke anakuwa anaona kama vile humpendi. Basi cha kumuonesha mwanamke kama unampenda, mjali. Yaani cha kwanza kabisa mjali na kumthamini. Ona kama huyu Mungu hajakosea kwa kunipa, huyu ni zawadi tosha toka kwa Mungu. Ukishaona kwamba hii ni zawadi tosha toka kwa Mungu, muonyeshe pia kwamba yeye ni zawadi. Muonyeshe kwamba yeye ni kitu cha thamani. Muonyeshe kwamba yeye unamthamini labda kuliko kila mtu. Basi muoneshe ule upendo wa dhati.
Na mwingine huwa anajiuliza, mbona nampenda mke wangu, sasa kwa nini anaona kama vile simpendi, namjali, namthamini? Lakini kujali ina utofauti wake. Kwanza jali maongezi, kwa sababu kuna mara mwanamke anaweza kataka muongee, lakini ukajiweka busy. Akikwambia nahitaji tuongee, niongee mimi na wewe, ukajiweka busy moja kwa moja, yeye akili yake inasemaga nini? No, hanijali. Basi jali maongezi yake, jali kila kitu ambacho anakifanya kwa ajili yako, kipokee kwa furaha. Sababu kuna mwingine watu labda mke wako anaweza kapata, labda kwa mfano wanawake ambao wana kazi fulani, wana ajira fulani, basi akapata kazawadi kadogo akakuletea, ukakazarau. Ukishazarau tayari haoni kama umezarau ile zawadi, bali anaona umemdharau yeye aliyeileta. Ndio jinsi akili za wanawake tulivyo. Basi wewe mwanaume, jali mkeo kwa kumuonesha mapenzi ya dhati. Msikilize, msamini, kuwa na muda mrefu wa kuongea naye, kuwa na muda mrefu wa kucheza naye, kuwa na muda mrefu wa kumsikiliza. Hata kama utakuja pinga lile ambalo ameongelea, lakini ufanye nini? Umsikilize kwanza. Yaani usidharau neno kabla hujalisikiliza. Kama utakuja lipinga, na wewe utalipinga kwa kuleta pendekezo lako la kumwambia kwamba mke wangu, hapana, tufanye hiki, tufanye kile, na maisha inaendelea. Pia punguza kabisa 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 kumwacha peke yake, kwa sababu ukiendelea kuwa na mwacha peke yake, muda mrefu sana uko nje, muda mrefu sana uko kazini, muda mrefu sana sijui uko wapi. Pia naona kama vile haumjali, haumthamini. Hata ameshakuwa na watoto ambao wanamweka busy, lakini wewe tu ndo ataendelea kufikiria. Basi kaka zangu, baba zangu, chunguzeni hilo, hata ambao wako kwenye ndoa, maana kama unaona labda nyumba yako ama ndoa yako inacheza, wakati wewe unajua kwamba unampenda mke wako, jaribu hili nalolikwambia leo, na utaona jinsi litafanya kazi.
You are the one that